Anashughulikia kwa upande gani? Eh? Anawanyanyasa? Mko sawa na yeye? Aya, sema jina.
Habari zenu. Asanteni sana kama mniambia bosi yangu si waninyanyasa. Kwa majina naitwa Mariam Mahmud ama Mama Chungwa, ndio wengi wananijua, na mimi ndio ward manager wenu. Wale wengi wametembea ofisini, tunakutananga na wao, tunaongea moja moja, si ndio? Karibuni tena.
Niko na rafiki yangu hapa. Eh? Si rafiki ni nzuri sana. Anaitwa nani? Mnamjua huyu? Mnamjua huyu? Hapana. Aya, basi awapie jina.
Wa Mnati.
Sawa.
Mimi niko tu na jambo kiasi.
Si mnajua huyu? Amewanyanyasa.
God is good and all the time. Mi kwa majina naitwa Osimba, hiyo ndio jina ya mtaa. Mimi niko tu na jambo moja ama mbili, kama wakaaji wa Lower Savannah. Unajua wakati tulikuwa tuna campaign, tulikuwa tunasema tunataka kufanya vitu vitofauti vitofauti, na pia mimi ningeomba kutoka kwenu pia nyinyi pia mtusaidie, kwa sababu mnajua MCA anapata basari ngapi, si ndio? So ningependa kuomba hivi, wale watapata basari leo, tafadhali tupatieni watu wengine pia nafasi. Hiyo tu ndio ombi langu, ndio pia watoto wengine waweze kusoma. Itakuwa kitu kibaya ukipata basari mbili na mwingine hata hajapata. So tunajaribu kubalance. Sawa sawa. Asanteni na Mungu awabariki.
Habari zenu? Mko salama? Umefurahia? Karibuni sana. Na kweli kama tutakuwa tunaendelea hivi, si mambo itakuwa sawa? So unaangalia mwenzako, ukiona kwamba next time hakupata na wewe umepata, jaribu hata kuwa tuna utu mpee pia, si ndio? So mimi nitawashukuru, tuendelee kusimama na hii timu ya Bursary, si ndio? Wanafanya kazi nzuri, asante.
Kuna mama moja yule uko na mtoto hebu kuja. Hata wewe kuja pia kwa mama watoto. Ah, weka tu. Namuitia kiti. Weka. Chukua ile kiti. Mama, kuna kijana amekaa pale, mtoto amekaa pale, enda ukalie pale. We mama mwenye uko na kuja we. Ah, wewe. Kalia pale, kuna kijana amekalia hapo. Asante. So kabla maybe sijaanza kuitana majina ya watu wa bursary, kuna majirani wenu hapa leo wameamkia usiku wa manane mkasa wa moto. Naomba muwaombee, kwa maana imechoma.